Napiga na mtazamaji wa television La Voix d'Uvira TV, hamjambo kwa mara nyingine tena mtazamaji wetu, ambapo tumekuja maeneo ya Kabimba kwenye groupement ya Kalungwe katika usultani wa Bavira. Tumekuja kabisa ili kuja kupata nafasi ya kuonesha wazi namna gani mvua ambayo iliyonyesha hapa iliweza kuleta madhara. Kwa hiyo raia wakiwa katika hali ya hofu, hasa hawa wapita njia, waendesha pikipiki, jinsi unavyoona safari yao imekuwa kabisa ya msobe msobe. Kwa hiyo wakiomba serikali kuangalia namna gani ya kuingilia kati ili kutengeneza barabara nambari 5 ambayo inaunganisha Uvira na Baraka, Baraka Uvira. Ukiangalia barabara hii ni moja kati ya barabara nambari 5 ambazo zinazopatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo inaunganisha Uvira Baraka, kwa sababu barabara hii inaenda mpaka Kalemi. Kwa hiyo mvua ambayo imenyesha imefanya madhara. Ukiona mtoni ambapo ipo imeweza kutoka sehemu ambapo ilikuwa zamani na ikawa imehamia hapa, kwa sababu hii maeneo ni nafasi ambapo kulikuwa kunaishi raia, kulikuwa nyumba za watu, na kwa hiyo imeweza kufanya hii madhara, raia wakiwa katika hatari. Kwa hiyo leo television yako La Voix d'Uvira TV imepata nafasi ya kuweza kuja Kabimba, katika groupement ya Kabimba katika usultani wa Bavira, ili kabisa tuje kukuandalia na kukuonesha wazi namna gani raia wanavyosumbuka. Na kuomba kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, usikose kujiabone kwenye channel yetu, kulaki pia kushare kwa wengine tunapotoa habari zetu kila leo, uwe wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Mimi na wewe tuendelee kushuhudia namna gani raia wamepatwa na mafuriko hapa maeneo ya Kalungwe, sehemu ambapo watu wanafahamu kama vile Kabimba. Fuatilia jinsi hali ilivyo ili tena tuje mimi na wewe katika hali ya kuweka sawa kupitia television yetu. Asante.
Nani? Motake sukuma moto. Kaka toliwe. Leo mtengeneza makuta hapa. Makuta ni kwa tukunja.
Dada, toka kule mbele.
Dada toka. Makongomani muko aye mwe. Mama mimi Mnyarwanda. Jagula. Kimo kiu. Eh. Reka video. Pige video ya huyu.
Hakuna kitu wewe. Sasa ile sasa nitapita pale. Utawaza kutapima hata. Hapo Bulembo hapo kwa maboro. Ne kuma baki. Majiwe. Akabe kiasi damu zake yeye. Akiasa damu zake. Sana kila zaidi ala. Omoni. Kile kama. Nakataulesa tu. Eh, njoo hicho maji. Nasura mamaji. Tuko zake na zaidi ala.
Anaenda.
Shisha ingia yemo papa. Ah, tabu shisha nyumba.
Kanya matope.
Vraiment yale yenye uko hapa ni yale mwa mubaya. Sasa kwa jasho shisha nitoka huko. Eh? Heureusement maire de la ville sasa kama wanataka tengeneza hiki kilalo, wanataka chimba. Depuis walisemaka, yani walifanyaka mugomo, mais hakuna hata kima kile walifanyaka. Mpaka saa hizi tena ile hali inaendelea zaidi.
Kwa hiyo mnaomba nini kwa serikali?
Kwenye kuko serikali tunaomba tusaidie kile kilalo ya mzuri sana hapa.
Jina langu ni Deste Zirumana. Vraiment hali tunakuta mwai barabara ni souffrance sana. Tunasouffrir sana, tunakuta kwa tulikuwa na dévier, tunakuta njia hakuna kabisa, tunakuwa dévier mu majiwe. Souffrance iko mingi sana. Tunaomba vraiment bakubwa yetu, bashefu yetu, ba président yetu, vraiment mutusaidie, vraiment mutujengee kabisa. Tunapenda huku kwetu vraiment tuendelee na amani na barabara zikuwe, ile nezi tusaidia kabisa.
Nyumba kwa ajili ya mvua ilikuwa mingi na ndio maana nyumba iliweza kubomoka. Na hata hivi hatujui kwa sasa kwenye tutaenda, vitu vyote viliharibika, hatujui kama tutaenda wapi. Zingine mwanzo kutufanyia hima gisi na tutaenda wapi.
Basi mimi niko fundi, nilikuwa napenda nimtengenezee hapo juu maji isiregeze kule chini ya fondation.
Ndiyo.
Bo, nikakuwa ona tu nyumba inaanza kunifuata. Yeye akaniambia sema kimbia. Nikakimbia kufanya nichomoke, niko pale kibambaza na nikamata.
Ndiyo.
Ndiyo kama
Tayari.
Je, umeumia sana?
Haoni.
aliumia humo na kukinywa
Pua hapa na kumugulu niligonga huku.
na kumgulu.
Naomba msaada tu tutunzishe.
Tunaomba serikali, unaona hii nyumba ni ya handicapé, atusaidie mwa hii maeneo, tunaelemewa na mtoni na nyumba hizi zinaanza anguka. Ndio neno yangu hiyo ya hapa ni Kabimba Centre. Tangu mvua inanyesha hatuyapata hata serikali ya kusaidia watu.
Kwa hiyo mnaomba serikali nini?
Tunaomba serikali isaidie watu kwa hii mtoni, itaangamiza na manyumba inaanza anguka. Tuende wapi?
Ilibomoka leo usiku hivi.
Ndio ilikuwa
Nilikuwa kusikia tu nalala tu nasikia tu nyumba tena inaanguka chini yote tu. Tukakimbia tukaenda nje.
hakuna mtu alilumia.
Hakuna.
Mvua ilikuwa mingi au ilikuwa?
Mvula ilikuwa mingi sana. Ndio nikakimbia na watoto wote, ndio nikakimbilia huko. Na nje.
Kwa hiyo mnaomba serikali nini sasa?
Tusaidie msaada nyumba manjanja nijenge na hivi niko mjane, sina bwana kwa kunisaidia. Ndio maana naomba banisaidie kabisa. Sina kitu kwenda peleka watoto.
Ndiyo, kwa majina naitwa Harma Auridi Shashika na naishi hapa hapa. Mbo ilikuwa tulikuwa nalala kati ya usiku, tukawa tusikia nyumba tu inabomoka. Mpaka tukafika najishitula sisi tukapata toka kwanza nje. Kwenda angalia kumbe ni nyumba ndio inabomoka.
Je, kuna watu ambao wameumia?
Hakuna. Ila vyombo ndio ilipondekana.
Kwa hiyo naomba nini kwa serikali?
Naomba tu msaada, mpaka hivi tunahangaika.
Hii mvula inafanya wakati gani inanyesha?
Hiyo ilikuwa kati ya 0 ndio ile vitu nyumba ilibomoka. Na mpaka hivi kwa sisi tunahangaika kwanza, na tunaomba serikali kitu cha kwanza itupatie msaada na itire kwanza mtoni kwanza, juu watu wote kumwa insecurity juu ya mvula na juu ya mtoni.
Kwa majina naitwa Maisha Mungeta Ali, chef d'avenue wa localité ya Kabimba. Bo, hali ya mafuriko haiko kusema seme mafuriko ilikuja siku ya leo, hapana. Mafuriko ya mtoni ya Kabimba iko siku za kutosha, miaka nenda miaka rudi, tuko na plaider kuba autorité ku gouvernement provincial, lakini biko natupatia ma ahadi tu, tutakia kucurer, tutakia kucurer, lakini hakuna moyen mpaka leo hivi. Kisi tuliingia mwa hii rébellion mpaka kisi banarudia mtoni iko tu vile vile tu. Tulipata hapa récemment kabla tuyakimbia habari ya kusema kama batakia kucurer mtoni. Ministre wa infrastructure wa province alifika akatembea mumtoni akafika mpaka kule yulu akatupatia dans 2 semaines nitakia kucurer mtoni. Ile 2 semaines ilifika, 2 mois ikafika, ile kusema batacurer mtoni habakucurer mtoni mpaka gisi leo unaona gisi mtoni inayala, maana yake inafanya maajabu, inazidisha sasa double kuzidia ile yenye ilikuwa nafanyika zamani.
Ndio, nini hasa imeweza kuwa idadi ya nyumba ambazo zimeweza kuwa zimepelekwa?
Jana tuliorozesha nyumba 80 zenye zilibomoka na zile ziliingia mo matope. Kwa leo hivi tungali tunaendelea kuhesabia juu mvua tena ilinyesha usiku, zingine nyumba ziliendelea kubomoka mpaka saa hii tuko tunaongea hapa, zingine nyumba ziko zinaendelea kubomoka. Kwa hiyo hapa mchana tuliongeza idadi ya nyumba 40, kuongeza na jana inafika nyumba 120, na mpaka hivi nyumba tu zingali zinabomoka. Kufatana na nini? Ile matope iliingia mnyumba, après matope kuingia mnyumba ikaonesha kama nyumba zetu ni za brick daube. Ile matope iliingia ikaacha na regeza. Hapa sasa kajua kwa unafanya kanafanya sema katawaka kadogo, ile matofali ikisharegea na directement na pale pale manake nyumba inabomoka. Na ndio maana hatuwezi kutoa idadi directe ya nyumba zenye zinaisha bomoka, juu zinaendelea tu kubomoka. Hivi watu wanakimbia, wako wa déplacés. Hivi watu wanakimbia, watu wako déplacés. Nyumba karibuni 120, watu wako mu ménages zingine. Kwa benye balirudia directement Uvira, juu hapa wanakuona hakuna moyen, banarudia mu Uvira, bengine banaenda mu avenue environnant, avenue Kabimba Centre, avenue Ruvuruga, avenue Kakuzi. Manake hizo avenue ziko envahies sana.